Bwana Yesu asifiwe. Somo letu leo linaitwa nguvu iliyo ndani ya upendo, ama nguvu iliyoko ndani ya upendo. Kifungu chetu leo tutakiona Warumi 9 mstari wa kwanza hadi wa 5. Na ndio tuelewe vizuri, nimetoa hii sehemu ndani ya kifungu kirefu cha Biblia ambacho kinasumbua watu wengi kukielewa. Warumi 9 mstari wa kwanza hadi Warumi 11 hadi mstari wa 39, 6, samahani. Hii ni kifungu ambacho kinatuonyesha ama Paulo anazungumzia jinsi Mungu ameendelea kubariki Waisraeli pamoja na kuwa walimkataa Yesu Kristo kama mwana aliyetokana na uzao wa Abrahamu baba yao. Kwa hiyo kama kusema si mrithi wa ahadi za Abrahamu. Na ndio Paulo atusaidie kuangalia hiki kifungu. Alisema katika Warumi sura ya kwanza, Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 na 17, mwenyewe alishuhudia haya akisema haoni aibu. Wacha nisome neno lenyewe. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 na 17. Nasema hivi: kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Paulo amechukua hiyo kutuambia msimamo wake kwa haya mambo ambayo tunazungumzia. Anapoona Wayahudi wenzake wamemkataa Kristo, inamuuma sana na anahisi uchungu asiyoweza kueleza kwa maneno, kama vile tutaenda kuona kwa kifungu chetu. Halafu tutaangalia mstari kwa mstari, halafu baadaye tutafakari inatuambia nini sisi kama Wakristo wa karne hii yetu. Cheni tusome. Nasema kweli katika Kristo, na dhamiri yangu inashuhudia kwa njia ya Roho Mtakatifu kuwa sisemi uongo. Nina huzuni sana na uchungu usiokwisha moyoni mwangu, kwa maana ningetamani hata mimi nilaaniwe na kutengwa na Kristo, kama kufanya hivyo kungeweza kuwasaidia ndugu zangu tulio wa kabila moja. Nazungumza kuhusu Waisraeli ambao Mungu aliwateua kuwa wanawake, wakapewa utukufu wake, maagano yake, sheria yake, ibada ya kweli na ahadi zake. Wao ni uzao wa mababu wa kwanza, na katika taifa lao Kristo alitoka kama mwanadamu. Yeye ambaye ni Mungu aliye juu ya vyote, atukuzwe milele. Amina. Huyo ni Paulo anashuhudia mambo makubwa ambao Waisraeli wanaona hayana maana, na anasema Uchungu anaosikia yeye, hata kama ingembidi ategwe na Kristo ili hawa waweze kuona huu mwangaza, alikuwa tayari. Anasema hawa watu hawajifahamu kwa sababu kulingana na Paulo na kulingana na ushuhuda wa maandiko, anasema Waisraeli ambao Mungu aliwateua kuwa watoto wake. Dunia imejaa watu, lakini Mungu alipatia hawa heshima ya kwanza ya kuitwa watoto wake. Hiyo wanatupilia mbali. Wakapewa utukufu wa Mungu. Wao ndio watu wa kipekee wa kwanza waliona utukufu wa Mungu. Wakapewa maagano ya Mungu na sheria yake, ibada ya kweli. Watu wamehangaika na imani, watu wameamini mawe, wameamini milima, wameamini miti, lakini hawa ama wameabudu hizo vitu, lakini hawa walipewa nafasi ya kuabudu Mungu wa kweli, na ahadi za Mungu akawapa hawa. Halafu akawa wazao wa kwanza wa mababu za Waisraeli, na katika taifa lao Kristo alitokea kama mwanadamu. Kristo ambaye yeye ni Mungu aliye juu ya vyote, atukuzwe milele na milele. Amina. Wapende wasipende. Hebu fikiria mambo makubwa haya. Hawa ndugu za Paulo anawalilia, lakini hawaoni. Hawaoni heshima kubwa ambayo Mungu aliwapatia kwa upendo. Kumbuka, Mungu alikuwa na haki ya kuchagua kundi lingine lolote duniani, lakini alichagua hawa. Ama kuachana nao, hakuna mtu alishurutisha Mungu aweze kuchagua hawa. Amewacha hiyo heshima yote, amewapa hiyo heshima yote, lakini kwao hawaoni maana yake. Hebu turudie mstari wa kwanza na wa pili, alafu tueleze kidogo hivyo hivyo mpaka wa tano. Nasema kweli katika Kristo, na dhamiri yangu inashuhudia kwa njia ya Roho Mtakatifu kuwa sisemi uongo. Nina huzuni sana na uchungu usiokwisha moyoni mwangu. Sijui kama umewahi kuona mtu anapoteza nafasi ya kipekee sana ambao wengi wanaitamani. Ni kama umetafuta kazi wengi, mmoja wenu amepata hiyo bahati. Amepata bahati, maisha imeanza kuwa mazuri, kidogo kidogo ameanza kuchezea hiyo kazi. Amesahau wengi walioitamani wakaikosa, inakuwa haina maana tena. Hii ni ile tunaita mazoea, na inatia watu huzuni wale wanaona hivi. Ama mtu amepata kazi, baada ya kufanya kazi imsaidie, anafanya kazi ya pombe tu na anasa za dunia. Na kuna watu wanachoka, wanaomba kila siku wapate hii kazi. Hivi ndivyo Paulo anasikia, anaweka hisia kali sana kwa Wayahudi wenzake kwa kumkataa Kristo. Hawa Paulo anawaandikia wakijua historia yake na amegeuka, ameona mwangaza. Alikuwa anaua Wakristo, sasa amegeuka, amekuwa Mkristo wa kwanza kutetea haya mambo alikuwa anaua watu sababu yake. Na hii ilipatikana wakati alikutana na Kristo mwenyewe na akapata kumfahamu yeye ni nani. Lakini hawa wenzake wanacheza tu, hawaoni ni maisha ya milele wanachezea kwa kumkataa Kristo. Lakini bahati yao ni Mungu wao. Mungu wetu Akitupatia ametupatia. Na hiki kifungu nimesema kuanzia sura ya 9 hadi ya 11, naomba ukipata nafasi kisome. Utafahamu ya kwamba hii pia ilitokea kwa faida yetu. Lakini sitaki kwenda huko sana. Kwa hiyo Paulo anasikia uchungu sababu ya ndugu zake hawa Wayahudi, na anahesabu heshima kama tano walizopewa: kuitwa wana wa Mungu, kupewa ahadi zake, kufanya ibada ya kweli. Hizo zote tumesikia, na hawaoni faida na baraka walizokuwa wamepewa. Hebu tuangalie mstari wa 3. Kwa maana ningetamani hata mimi nilaaniwe na kutengwa na Kristo, kama kufanya hivyo kungeweza kuwasaidia ndugu zangu tulio wa kabila moja. Sijui kama umewahi kujipata mahali ama katika nafasi unasikia uchungu kwa niaba ya mtu mwingine. Haoni, lakini unaona vizuri, lakini ye haoni. Hii hisia Paulo anasikia, Mungu peke yake ndiye ako na upendo wa hicho kiwango. Ni gumu upate mwanadamu anajisikia jinsi Mtume Paulo alikuwa anajisikia. Na hakuwa anacheza hapa, alikuwa anaongea kutoka kwa moyo ndani, kana kwamba kama nikitengwa wataona vile naona saa hii, niko tayari. Kwa hii mstari Paulo anaonyesha nguvu ya upendo tunayopata tunapokuwa na uhusiano na Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na hapa Paulo anaonyesha msimamo wa Kristo katika kutuokoa. Kristo aliweka maisha yake kwenye msalaba ili tuone vile alikuwa anaona, na kupitia hapo akaweza kutuokoa sisi. Hakufanya tu, hakuongea tu, alifanya na tukaingia ndani. Hebu tuangalie Waisraeli hawa tena katika mstari wa 4. Nazungumza kuhusu Waisraeli ambao Mungu aliwaita, aliwateua kuwa wanawake ama watoto wake. Unajua Kiswahili saa ingine ukikiwacha hivyo kitafikiria unaongea mambo ya binadamu wa kike. Hapana, watoto wake. Wakapewa utukufu wake, maagano yake, sheria yake, ibada ya kweli na ahadi zake. Kwa hiyo amepewa mambo matano kwa kikapu kimoja. Ni uzao wa babu wa kwanza, na katika taifa lao Kristo alitoka kama mwanadamu. Hawa watu kweli kufungwa macho ni kufungwa. Hawa ni Waisraeli ambao isipokuwa ni wao, dunia hii ingine yetu ingebidi Mungu afanye mbinu ingine ili tupate hii habari. Kumbuka Agano la Kale linazungumzia historia ya hawa watu, na ni kupitia hili tunafahamu hata Kristo alipitia. Yesu alikuwa Myahudi, ni Mungu ndio, lakini alitokea kwao kama mwanadamu. Huduma yake alifanyia kwao kama mwanadamu. Mifano mingi hata tunaona kwa Biblia na ingine hata hatusielewe vizuri, tunako ni yao, yaani Injili iliwekwa mbele yao, vyote vya Mungu viliwekwa kwao, zikatoka zikaja kwetu. Hapa Paulo anaonyesha faida Wayahudi walikuwa nazo, sheria zao, hata zingine tunaomba ama tunakopa, tunazifanyisha kazi. Waliona utukufu wa Mungu katika wingu, Na katika moto na katika hekalu. Wakawa washiriki wa ahadi za Abrahamu, Isaka na Yakobo, na wakawa na ahadi ya kuja kwa Mesaya. Hizi zote ni faida walikuwa nazo kama taifa. Walikuwa na uhusiano na Mungu kama watu wateule, faida ambazo dunia ingine yote haikuwa nazo. Hizi faida Paulo sasa anaziwekea watu ambao sio Wayahudi. Soma sura ya 4 ya Warumi. Hebu jiulize, shida ya hawa watu ilikuwa nini? Walishindwa kudhibiti mambo ambayo Mungu alikuwa ameweka kwao. Lakini pamoja na kufanya haya yote, Mungu aliwahesabu kama watoto wake. Kwa nini Mungu alifanya hivyo? Ahadi ya Mungu haitegemei wanadamu. Ahadi ya Mungu inategemea yeye. Kama ingekuwa inategemea wanadamu, hakuna mwanadamu angewahi muona Mungu. Sababu zote tunaanguka kila siku, tunakosea kila siku, tunafanya dhambi kila siku. Na hii Paulo akiwakumbusha haya mambo ambayo nimetaja taja, alikuwa anayataja akiwa na matumaini labda kuna moja litafanya wageuke na wajikumbuke wao ni nani. Hebu tuangalie mstari wa 5. Mstari wa 5. Wao ni wazao, hata wanaambiwa baba zenu walikuwa kina nani. Ni wazao wa babu wa kwanza. Na katika taifa lao Kristo alitoka kama mwanadamu, yeye ambaye ni Mungu aliye juu ya yote, atukuzwe milele na milele. Amina. Yaani Mungu anakuwa mwenzenu na bado hamuoni. Hapa Mtume Paulo anazungumzia heshima ambao Wayahudi walipewa katika kushiriki kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo kama Mungu kuja ulimwenguni. Mungu alikuwa na haki ya kumtuma Yesu moja kwa moja kutoka mbinguni anguke na asimame duniani, lakini aliwachagua wao. Mtume Paulo anamaliza hiki kifungu cha sura ya 5 kwa kuwaomba wajaribu sana waone ukuu wa Kristo juu ya binadamu wote. Ni mwana wa Mungu, kama Son of Man, mwana wa Adamu, kama vile Yesu alijiita na mwana wa Mungu, watu wawili ndani ya moja. Hiyo miujiza yote ilipatikana kupitia kwa hili kundi, lakini hawakuona ikiwa heshima yoyote. Ikiwa basi kwa namna hiyo, tutajifunza nini au tunatakiwa tujifunze nini sisi ambao najua mara nyingi Wakristo wakiongea ama wakisoma mambo ya Waisraeli wanaona kama Waisraeli walikuwa na kasoro fulani. Hapana, hizi ni shida za binadamu. Kwa hivyo sisi tujifunze nini? Tukumbuke ya kwamba kubadilika kwetu hakutegemei sisi, hakutegemei jinsi tunachunga sheria ama jinsi tunafanya bidii zote tujiunganishe na Mwenyezi Mungu. Ni hiyo jingine. Tayari Mungu amefanya kila kitu alipenda kufanya kwa ukombozi wetu, na mpaka mahali tumesimama, ukombozi wetu ama wokovu wetu, yeye ndiye anauongoza, sio sisi. Alitupa Roho Mtakatifu akae ndani yetu ili atusaidie, sababu bila Roho Hatuwezi chochote. Na Yesu alisema hivi. Yesu alisema hivyo. Mara nyingi tunashindwa, tunajilinganisha sisi na wengine, na mara kulingana vile matokeo ya kujilinganisha kwetu, mara zingine tunasikia tuko juu na zingine tuko chini. Hakuna chini ama juu tunayosikia ambayo inatusaidia sisi kujiweka kwa Mungu ama kuweza kusimamisha wokovu wetu. Yote wokovu wetu unasimamishwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kitu tunatakiwa tujue na tufahamu. Kumbuka hawa waliona haya mambo yote nimesoma, lakini hawayaoni. Mtume Paulo aliweza kuyajua sababu alionyeshwa. Hata sisi tukionyeshwa tutasimama hapo hapo. Pointi ya pili ambayo tunatakiwa tufahamu, kumbuka mfano wa Paulo wa huu upendo unakuja kutoka kwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Huu si upendo ambao tunaweza pata sehemu nyingine, aidha kwetu ama kwa watu wengine. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu ambayo inatubadilisha sisi kutoka na ndani na mazao yanaonekana nje. Kutoka kwa hii kifungu tumesoma cha Warumi 9 mstari wa 1 na 5, tunaona Paulo anaelewa upendo wa Kristo ambao uko na uwezo na nguvu nyingi za kubadilisha watu wafanane na jinsi Mungu anapenda, sio sisi. Sio kwamba Waisraeli hawangependa, wangependa, lakini kama ukisoma hicho kifungu nimekupea, utaona walifanywa hivyo kwa ajili yetu sisi, ndio na sisi tupate nafasi ya kuingia kwenye huu ufalme ambao unatamaniwa na wengi. Ningependa uangalie maisha yako na uone ni wapi umefungwa macho, hauoni neema Mungu amekupa. Mungu ni mwema kwa kila mtu, aliyeokoka na asiyeokoka. Ukitaka kujua, angalia mambo Mungu anatupatia pasipo kuangalia imani yetu. Mvua ikinyesha inanyesha kwetu sisi wote, jua hivyo hivyo. Mungu anatupatia vyakula watu wazuri na wabaya. Neema yake iko juu yetu sisi wote, lakini haitakuwa hivi milele. Siku ya kiyama ikifika na hujafanya kauli ya kumgeukia na kumjua na kumkubali, utakuwa umechelewa. Kwa hiyo wapendwa, ni vizuri tuelezane. Upendo wa Mungu una nguvu ya kubadilisha na kufunza watu mambo yaliyo muhimu ya ufalme wa Mungu. Wachani tuombe. Mungu wa rehema na neema, twaja mbele zako baada ya kusikia ujumbe wako. Unatupenda. Asanti kwa kuhakikisha wokovu wetu wewe ndio unaoshikilia, uliotupatia, unaoshikilia na utakao ukamilisha. Tusaidie kujiweka kwa hali unaweza kufanya hiyo kazi bila kuweka mioyo yetu migumu. Tunaposikia neno lako tunalisika na kuamini na kulitafakari na kuishi kama yalivyo tulivyoagizwa. Tunakushukuru kwa huu ujumbe na tunaomba haya katika Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina.